Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Jua limekomaa kweli kweli. Nao wamechachamaa. Nimewaletea wali. Unaona huu wali ni mwingi sana, hawajaona wengi, hawajaona. Sasa ngoja niwawekee kwenye hili hapa. Haya, unaweza ukawapa makombo, lakini makombo safi. Huu wali uliliwa jana, ulibaki kwenye sufuria, watu wameshindwa, wamekula leo miogo. So nimeona usiendelee kukaa ndani, wengine wamezurura huko wapi sijui. Kwa hiyo niko tu na hao wachache hapa wanakula. Huu wali ni salama kabisa, usiwape makombo machafu kuku. Wakishafika lakini umri huu ambapo wanatoka nje, wanajitegemea, wanatafuta chakula wenyewe, na chakula kipo hiki hapa. Kwa hiyo unaweza ukawapa tu makombo, lakini makombo safi. Wengine sijui wamekimbilia, wengine wameenda kwenye mabanda ya nguruwe ya ng'ombe kule, wameenda kujificha huko. Chakula wanacho hiki hapa, hata hawajamaliza. Sasa hiyo si ni ladha nyingine mwenzangu, masuala ya kuku, masuala ya wali tena ni ladha nyingine. Wanaendelea vizuri sana. Wengine wamekimbilia kule kwenye vivuli vya mapasheni kule. Naona wanakokimbilia kule. Kule kuna kivuli kizuri sana kule kwenye mti kule. Kwa hiyo wanakimbilia kule. Tunaona wamejaa kule kibao. Wengine wamezunguka huko nyuma kwenye mabanda ya nguruwe ya ng'ombe huko. Wameenda kujificha huko. Tunaona bado wanakimbilia kule, unaona wale? Hawawezi. Wape makombo safi na salama, lakini wakishakuwa wakubwa hivi. Mimi saizi nafuga nusu nje nusu ndani. Kwa hiyo unaweza tu ukawapa na wakala vizuri kabisa bila shida. Haya. Majogoo unaweza ukayaona yamebaki machache sana. Hata akija mtu kununua saizi unaanza kutafuta nimpe yupi. Unaona wengine wanaenda huko nyuma huko wanazunguka huko. Wawili chicken wamebaki wachache sana, wale wawili na wale wawili tena watano wamebaki. Eneo ni kubwa sana, kwa hiyo wanazurura tu. Unaona wengine hawa huko. Unaona wengine hawa huku. Wengine hawa huku. Unaona wengine wamekuja kujificha huku. Kuna vivuli vizuri sana huku. So wanachagua wapi pa kukaa very comfortably.